Kwa majina naitwa Aisha, ni mzaliwa wa Tanga. Nimezaliwa mwaka 1996 huko Tanga na nimelelewa na bibi na babu sababu wazazi wangu, nimelelewa na bibi na babu kwa sababu nilizaliwa mamangu mzazi akawa amefariki, lakini pia babangu mzazi alifariki mimi nilipokuwa tumboni. Yaani nilipozaliwa sikumkuta babangu mzazi na baadaye mamangu mzazi alifariki. Kwa hiyo ikapelekea mimi kulelewa na babu pamoja na bibi waza baba hao. Nimelelewa nikaanzishwa darasa la kwanza mpaka la saba, lakini katika usomaji kulikuwa kuna changamoto ambazo nilizokuwa napitia. Nilikuwa napitia ukosefu wa madaftari shuleni kutokana na hali za bibi na babu kuwa na hali ngumu kiuchumi na kutokana na wazee wale walikuwa wamezeeka sana. Kwa hiyo nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Saa ingine unaenda shuleni, baadhi ya madaftari yamepungua, ukifika shuleni unachapwa. Saa ingine unakuwa hauendi shule, unajikuta umekosa hata nauli ya kuweza kufika shule. Kwa hiyo unapelekea kuwa mtoro mtoro, lakini pia baadhi ya masomo kuto kuandika kutokana unajikuta huna daftari, huna peni, huna nini. Yani kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinaniumiza sana. Sasa imeendaenda na hiyo hali, kuna wakati mwingine nilikuwa naamua leo siendi shule, naenda kulima kibarua ili nipate hela labda ya kununua madaftari, labda na peni na hivyo yani, kwa sababu unakuta labda shuleni umeshachapwa sana, baadhi ya vitu unakuwa hauna. Kwa hiyo unajikuta unaenda kulima kibarua, ukilima zako kibarua, ukipata zako labda shilingi 1000 au shilingi 500, unaenda unanunua zako madaftari, peni, nini, vitu vidogo vidogo, alafu kesho yake ndo unaenda shule. Kwa hiyo nilisoma hivyo, lakini nashukuru Mungu kwa kweli alinijalia. Nilikuwa na akili sana shuleni. Yaani hata kama nikakaa wiki sijaenda shule, lakini kwenye mtihani nilikuwa nashika namba 1, 2, nimefeli sana 3, 4 mpaka 5. Yaani nimesoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba sikuwahi kuvuka namba 5. Yaani licha ya kuwa baadhi ya siku siendi na kadhalika, lakini nilijikuta nilikuwa nafanya vizuri, nina ufaulu mzuri. Mpaka walimu wakasema, yani kwa mwendo huu ungekuwa kama ni mtu ambaye unaikazania shule ulikuwa ufike mbali sana. Lakini kutokana na mazingira, siku moja mwalimu mkuu aliniita ofisini akaniuliza, Aisha, mbona unakuwa hivyo, yani ni mtoro mtoro, lakini cha ajabu nashangaa, lakini unafaulu vizuri, upo vizuri. Nikamwambia changamoto yangu mimi kwanza ninalelewa na babu na bibi waza baba. Baba na mama wote walishafariki. Babangu alifariki nikiwa tumboni, lakini mamangu alifariki nikiwa na miaka 3. Kwa hiyo ikapelekea mimi kwenda kulelewa upande wa baba ambao ni bibi na babu. Kwa hiyo mazingira ambayo naishi nao ni mazingira magumu sana, yani hali ni ngumu. Kiufupi, hata kuna baadhi ya siku unakuta panakosekana labda hela ya kula inakosekana nyumbani, au hela ya mboga inakuwa inakosekana nyumbani, inakuwa inakosekana nyumbani, inakuwa inakosekana nyumbani. Kwa hiyo unajikuta huwezi hata kuendelea vizuri. Kwa hiyo imeenda hivyo, mwalimu mkuu akanionea huruma akasema, da, pole sana, pole sana Aisha, kumbe upo katika wakati mgumu sana, pole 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 tena sana. Akanipa pole, lakini akanitia moyo akasema, sasa cha kufanya kazana kusoma, Mungu akijalia nina uwezo wa kukusaidia hata madaftari, vitu vidogo vidogo, ili mradi uweze kufika. Kumbuka hapo mwalimu mkuu anaponiita ofisini nilikuwa nipo kama darasa la 5 hivi, kitu kama la 5 au la 6. Basi mwalimu mkuu alivyonitia moyo nikawa na amani, nikasema afadhali. Kwa hiyo
Sasa mwalimu mkuu ulisema alikuita na akakutia moyo, labda kikubwa ambacho alichokuwa akikwambia mwalimu mkuu ni kitu gani zaidi?
mwalimu mkuu aliniambia kazana kusoma, utakuja kuwa katika maisha mazuri, lakini tu licha ya kukazana kusoma nitakusaidia madaftari, peni, yani vitu vidogo vidogo ambavyo vya shule nitakusaidia. Lakini hiyo pia ilinisaidia mimi hata kupunguza kuchapwa chapwa shuleni baadhi ya siku ambazo sionekani, inaonekana Aisha ameenda kulima kibarua, labda kitu fulani hana.
Sasa huko ulipokuwa ukienda kulima kibarua, wao walikuwa wanakulipa kiasi gani ukizingatia wewe umri wako mdogo, na kwa nini wale walikuwa wakiishi na wewe walikuwa wanakuruhusu kwenda kulima kibarua?
Umri wangu ulikuwa ni mdogo, lakini kutokana na maisha ambayo nilikuwa naishi, nilikuwa inabidi nifanye vitu vya kikubwa. Nilikuwa naenda kulima kule, huwa tunalima tuta moja unakuta labda 500 au 300. Kwa hiyo unajikuta unaweza kumaliza matuta mawili kwa siku. Kwa hiyo 1000 unakuwa huikosi, au 800 kama tuta moja 400. Kwa hiyo nilikuwa naenda kulima tuta moja au mawili namaliza, kisha napata hela. Lakini vile vile walikuwa wananiruhusu kutokana uwezo umekuwa mdogo. Babu na bibi wameshazeeka, maana babu yangu alikuwa na miaka 90, bibi yangu alikuwa na miaka 70. Kwa hiyo umri ulikuwa umeshaenda kabisa. Kwa hiyo uwezo ulikuwa ni mdogo kiukweli. Wao wenyewe
Kwa hiyo hizo siku ambazo unaenda kulima matuta kule ni siku ambazo uendi shuleni au siku hiyo inakuwa ni weekend ambayo unasema leo kutokana na weekend ngoja nikalime matuta, au hata siku za shule unaacha kwenda shule na kwenda kulima matuta?
Hata siku za shule, maana ilikuwa inatokea sometime labda toka Jumatatu daftari limeisha muda, unajikuta unachapwa Jumatatu, unachapwa Jumanne, kwa nini uandiki, huna daftari, huna peni. Kwa hiyo inakupelekea wewe kusema leo Jumatano ngoja niende tu nikalime kibarua ili kesho niende na hayo madaftari ili niweze kuandika. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea hivyo. Siku nyingine nangoja hadi weekend. Sasa weekend unakuta kuna kazi nyingi, bibi inatakiwa umsaidie kwenda shambani, shambani kwetu sisi wenyewe. Maana ni afadhali siku ya shule unaitoa kama ofa kwako ili uende ukalime wewe mwenyewe ukatafute hela. Lakini ukisema usubiri Jumamosi au usubiri Jumapili, unajikuta hiyo siku ndo ungeenda kumsaidia bibi kupanda, kufanya hivi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea mara nyingi kuteua siku za shule. Kwa hiyo sasa baada ya kuitwa na mwalimu mkuu nikawa nimeenda, tumeongea kama hivyo. Kwa hiyo ilinisaidia, nilikuwa sichapwi siku nyingine, mwacheni ananitetea. Akiwa yupo mwalimu mkuu, saa ingine nilikuwa tu napigwa, kwa nini unafanya hivyo japokuwa unafanya vizuri, mtihani wako unafaulu vizuri, lakini kwa nini unafanya hivi? Usiwe unanyuti shule, usiwe unafanya hivi. Walimu wengine wa zamu wanakuwa wananipiga. Kwa hiyo ikaenda enda ikaenda enda, nikamaliza darasa la 7, nikakaa nasubiri majibu. Wakati nilipokuwa nikisubiri majibu, nilikuwa najua kabisa majibu hayo ni lazima nitafaulu. Na kama nitafaulu, shule za serikali ni bure, nitaendelea kusoma, lakini kuna vitu vidogodogo vinahitajika kama madaftari, peni, sabuni, nini, yani vitu vingi, na hususan sekondari vitu vinazidi kidogo kutokana na ile unakuwa umeshakuwa, kuna vitu vingi vitaongezeka. Mfano mimi ni msichana, ni binti, zitatakiwa pedi, nini, vitu vidogo vidogo hivyo vyote unatakiwa ujiangalie. Kwa hiyo kile kipindi ambacho nilikuwa nimemaliza, nilikuwa nipo nyumbani, nilikuwa nakitendea kazi, nikawa napambana, nalima, nafanya hivi, naweka pesa, nampa bibi ananiwekea, nampa bibi, yani kila ninapopata hela nampa bibi, na ninapambana, najikuta muda wa kupumzika unakuwa mdogo. Na kweli nashukuru Mungu, baada ya kumaliza shule majibu yalivyokuja kutoka, yalitoka mimi nimefaulu. Sasa yalivyotoka mimi nimefaulu, nikachaguliwa kuna shule fulani kule kule iko Tanga mjini, nikawa nimechaguliwa kwenda hiyo shule. Nikasema sasa nitaendaendaje kama hivyo. Kwa hiyo nikamwambia bibi, naomba tupige hesabu pesa ambazo nilikupa zote ili tuangalie kwamba naenda kuanzia wapi. Basi bibi akasema mimi pesa nilikuwa natumia kidogo dogo siku ambapo mboga tulikuwa tunakosa, kwa hiyo nilikuwa mimi nachukua natumia, kwa hiyo ngoja tuangalie ipo shingapi.
Kwa hiyo hiyo siku ambayo unamwambia sasa bibi kwamba bibi, mimi leo nataka nijue kwamba kile kiasi ambacho nilikuwa naweka ni kiasi gani kwa sasa, ndipo ambapo bibi alipoanza kukuelezea maelezo kwamba pesa ile alikuwa akianza kuitumia kidogo kidogo pale mnapokosa mboga.
Yaani mimi nilikuwa najua ile pesa ipo yote, lakini baadaye kumbe ile pesa bibi alikuwa akiona leo mboga yenyewe hamna, elewi nini, anachukua.
Anachukua ile pesa na anafanya matumizi ya nyumbani.
Ndio.
Na wakati unaweka pesa kwa bibi na lengo lako lilikuwa ni kupata pesa ili ufanye malengo yako. Sasa hapa katikati labda ulikuwa hujawahi kumshtua, bwana bibi, nipe labda 1000, nipe 500. Ulishawahi kufanya hivyo?
Hapana, sikuwahi, kwa sababu ile pesa ilikuwa inawekwa kwa lengo la kwamba mwezi wa kwanza ili nianze shule. Yaani nilikuwa na uhakika kwamba kutokana na jinsi shuleni ninavyojitahidi kwamba ninafaulu, nitafaulu uhakika.
Ah, okay.
Kwa hiyo Nahitaji pia kuendelea na masomo. Kwa hiyo ile nilikuwa naweka kwamba ninunue madaftari nini, yani vitu vidogo vidogo vyote.
Kwa kuwa bibi yako unamjua maisha yake yalivyo.
Kwa sababu najua mazingira ya nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa najua ile pesa itafanya mazingira tofauti tofauti ya shuleni nini, kama hivyo unavyojuaga shuleni mtaagizwa jembe nini, yani nilijua itatosha, maana bidii yangu ilikuwa ni kubwa sana katika kujiandaa kimasomo.
Sasa hapo ndo kaanza kumwambia bibi sasa, bibi vipi ule mpango wangu?
Bibi vipi ile hela? Bibi akasema pesa natumia tumia kidogo, kwa sababu kwa wakati tunakosa hela ya mboga hapa ndani, unaona tunanunua dagaa nini nini. Babu yako kama unavyojua amezeeka, amekaa, hawezi kufanya kitu chochote, tunategemea mashamba na nini. Kwa hiyo kuna pesa ipo, lakini sidhani kama itafika kama hiyo ambayo ulinipa. Nikamwambia basi naiomba. Bibi yangu kuja kutoa hivi kuna kama 15,000. Nilistaajabu, maana ilikuwa toka nimemaliza shule huo mwezi wa tisa, huo mwezi wa tisa huo tulivyomaliza shule, nimefanya vibarua yani kwa kila siku wastani tuweka kama kila siku 1500, maana nilikuwa ninaenda saa ingine asubuhi narudi jioni, yani ile juhudi yangu ilikuwa ni kubwa. Nilishangaa sana. Sasa nikajiuliza sasa itakuwaje, lakini bibi akaniambia hivi, nenda kwa mwalimu wako mkuu, kwa sababu anaijua hali yako kwamba umeshamueleza anaweza akakusaidia. Basi nikasema basi ngoja nifanye hivyo. Nikatoka hapo nikaenda mpaka kwa mwalimu wangu mkuu. Nilipofika kwa mwalimu mkuu nikaambia, akaniambia kwanza majibu umeyaona? Nikaambia majibu mimi nimeyaona. Sasa inakuwaje? Nikaambia mimi nahitaji kusoma shule, lakini kama unavyojua mazingira ya nyumbani kwetu ni mazingira magumu, naishi na babu na bibi wamezeeka, na isitoshe nilikuta nimejiwekea wekea 200 mia ngapi, lakini pametokea matatizo, bibi kumbe alizitumia bila kuniambia. Kwa hiyo sasa hata sijui mimi nafanyaje. Akaniambia kwa sababu shule ya serikali haina mambo mengi sana, vitu vya kuandaa tu, ngoja kwanza tupige mahesabu, yani hivyo vitu vitagharimu kama shilingi ngapi, vitagharimu kama shilingi ngapi. Kwa hiyo tuwapiga mahesabu pale, si kuna jembe nini, maana ilikuja kila kitu ambacho kinahitajika katika hiyo shule ambacho mwanafunzi atakiwa aende nacho. Ikaja kama 90 hivi kwa kipindi hicho, ilikuja kama 90,000 hivi
Ambaye sasa ilikuwa ndo inahitajika kule shuleni.
ambayo ilikuwa inahitajika kule shule ni kama 90,000.
Ndio.
Basi baada ya kupiga hesabu mwalimu mkuu akasema mimi nitakuchangia 50,000, palipobaki itabidi ujazie.
Mwalimu mkuu ambaye yule alikuwa anakusisitiza sana kusoma kwa bidii.
Ndio.
Alikuwa na huruma sana inaonekana huyu mama.
Alikuwa na huruma kiukweli. Kwa hiyo akaniambia nitachangia kama 50,000, palipobaki itabidi ujazie wewe mwenyewe.
Sawa. Na wakati mwalimu mkuu anakuchangia hivyo alijua kabisa unaishi na babu yako na bibi yako.
Alikuwa analifahamu hilo.
Na anajua kabisa kuwa wazazi wako wamekwisha fariki.
Anajua. Sasa kuna babangu mmoja hivi mkubwa ana uwezo sana wa pesa. Yaani ana uwezo wa hela. Akasema sasa baba yako mbona sasa baba yako mdogo fulani, kwa sababu anamfahamu.
Ni mtu maarufu pale kwamba ni babako lakini ana kipato.
Yaani ni babangu mdogo ambaye amezaliwa na babangu.
Amezaliwa na babako.
Lakini huyo mwalimu mkuu na huyo baba walikuwa ni marafiki sana. Yaani kiufupi wamesoma wote.
Yani wanajuana, wamesoma wote ndio.
Kwa hiyo anaijua kazi yake aliyoipata.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia baba yako fulani, kwa nini hana moyo wa kusaidie? Nikamwambia bado sijazungumza naye kuhusu hili swala hili, sijazungumza naye, siwezi kusema moja kwa moja, ila ngoja kwanza nimpigie niongee naye, yani tuongee naye, nifanye mawasiliano naye, tuongee naye, tujue jibu lake yeye.
Tuone. Na huyo babako ambaye babako mdogo umesema, ambaye ndio alikuwa ana kipato na anajuana na mwalimu mkuu, yeye hakuwahi kukufuata hata siku moja na kujua kwamba huyu ni mtoto wa ndugu yangu naweza kumsupport, au alikuwa anasubiri mpaka wewe uende labda?
Kiufupi hakuwahi.
Hakuwahi.
Hakuwahi kusupport, lakini na kaka yangu ambaye tumezaliwa tumbo moja kwa baba, mama mbalimbali, yeye alikuwa anamsomesha.
Ndio. Anamsomesha.
Alikuwa anachangia hivyo vitu anamsomesha. Kwa hiyo sasa nikasema sijui atasema kaka yako namsomesha, sitaweza kukusomesha na wewe sijui nini, ngoja nijaribu.
Kwa hiyo nikawa nimempigia kwa kuongea naye. Kwanza mwalimu alimpigia pale pale mwalimu mkuu akasema acha nimpigie baba yako, hii jukumu inabidi alibebe.
Akachukua simu akaanza kumpigia. Akaanza kuongea naye.
Akachukua simu akaanza kuongea naye, akamwambia Aisha amefaulu ufaulu mzuri sana, tunashukuru.
Ndio.
Lakini tunataka tujue kwamba kutokana huyu mtoto hana baba hana mama na analelewa na baba zako na baba yako na mama yako ambao ni wazee sana. Vipi kuhusu shule mtoto? Akasema yeye anasemaje kwani? Sema yeye anataka shule na yeye yupo hapa na amekuja mimi kuniomba kama kampani nimchangie. Akasema
Alipokuja kuomba kampani,
alivyokuja kuomba, nilivyoenda amekuja kuomba kama kampani kidogo. Kwa akasema mimi nitamchangia pesa kidogo hapa, lakini mimi sipo sawa kama anavyojua kaka yake, mimi namhudumia kila kitu kuhusu shule, kila kitu, kutokana na yeye upande wa mama yake kule ambaye kakaangu tuliochangia baba.
yaani huyo kaka yako nyewe mnachangia baba, lakini mama yake ni tofauti na
Upande wa mama yake huko hakuna support. Kwa hiyo support nyingi wameniachia mimi, ila mimi nitachangia kama 30,000 tu ambayo nahisi nitaweza kuchangia kwa hiki kipindi.
ambaye kule mwalimu mkuu alisema atatoa shilingi 50,000 na huyu baba yako mdogo sasa akadai yeye atatoa shilingi ngapi?
30,000,
30,000. Kwa hiyo katika ile ile ambayo ilikuwa inahitajika itakuwa ilibaki kama 10,000 kwa maana ya 90,000, si ndivyo?
10,000.
Ehe, ikawaje sasa baada ya hapo?
Sasa baada ya hapo mwalimu mkuu akamwambia sasa hiyo hela itume humu kwangu kabisa, kwa sababu mimi nampa hapa tayari 80,000, 30,000 itume hapa kwangu kabisa. Ya basi sawa. Muda hata sio mrefu kabla sijatoka pale, kweli baba yule baba mdogo akawa ameingiza mle hela.
Akamtumia mwalimu mkuu sasa
Akamtumia, alafu mimi
kwenye simu yake
akanipa, akasema hela hii nenda kajiandae, hapa imebaki shilingi 10,000, hebu kapambane ipatikane huko uongezee.
uongezea.
Nikasema nina 15,000 hapa ambayo ilibaki ni katika ile hela ambayo nilikuwa nampa bibi.
Sawa.
Basi nikachukua ile 10,000 nikaongezea pale, nikawa nimepata. Kwa hiyo nikajiandaa sasa, nikamwambia bibi nimefanikiwa hivi na hivi, nikamwelezea. Akasema basi ushukuru baba yako naye amekuchangia. Basi ana moyo.
Ambaye bibi sasa akawa na kuhoji na kukuambia kwamba hao watu waliokuchangia wote wana moyo. Kwa hiyo bibi alionyesha ushirikiano wa kufurahi juu ya jambo hilo.
Ana wa kufurahi. Babu pia alifurahi sana, akasema nenda sasa ukasome, usianze mambo ya wanaume, maana nyinyi watoto wa kike kwenye usomaji huwa mnasumbua sana.
Ehe.
Kwa hiyo jitahidi, nenda ukasome kwa bidii, Mungu atakusaidia, Mungu atakutangulia kwa kila jambo. Nikamwambia basi sawa, nashukuru. Kwa nimejiandaa, kufika Jumatatu kweli mimi nikaelekea shule. Kila kitu, taratibu zote nikawa nimeshazijua. Nilipofika, sababu changamoto ilikuwa umbali wa shule. Shuleni ni mbali, natakiwa na sehemu hiyo ni kijijini, hakuna kusema kuna daladala ya 200 wala ya nini. Kwa hiyo aidha utembee ujidamke sana au uwe na baskeli yako, maana wengi nilikuwa naona wana baskeli zao wanaenda mpaka kule shule kwa baskeli, ila mimi nilikuwa najidamka najidamka. Baadaye nikabidi niongee na mwalimu mkuu yule wa shule, nikamwambia ni mbali sana. Akasema ni kweli, unatembea unaamka saa ngapi? Nikamwambia mimi naamka saa 10. Pole pole sana. Sasa kwa nini usingetafuta chumba maeneo yale ya kule? Kwa sababu na vijijini kule chumba 5,000 tu kama unavyojua. Kule kijijini na ni karibu na shule ilikuwa 5,000, 7,000. Ukitaka cha umeme 7,000, ukitaka cha giza 5,000 mpaka 4,000. Kwa nini usitafute chumba ni 12,000 tu ukalipa kule? Nikasema shida sio chumba, shida changamoto kwamba mambo ya kula itakuwaje? Haya, nyinyi si wakulima, mahindi mnayo, manini mnayo, shida sio mahindi, mboga. Kwenye upande wa mboga, yani kuna vitu vingi vitahitajika. Akasema vitu vingine vingine nitaongea na baba yako atachangia hivyo hivyo. Baba yako huyo mdogo huyo ambaye alichangia 30,000 mara ya kwanza.
Ambaye alichangia mara kwanza. Ndio.
Na vingine vitavyosalia atakuongeza ongeza. Basi akasema kunahitajika pia ndoo nini, kama unavyojua chumba kinahitajika kupika.
Yaani kuwe na vitu vidogo vidogo ambavyo vitaweza kukusaidia.
Yeah, yes.
Aha. Aha.
Basi ikabidi nichangiwe changiwe na nikapita kwa baadhi ya mashangazi zangu ambao najua hawana uwezo, lakini hawezi kukosa ndoo, hawezi kukosa hata nani kunichangia mahindi labda hata ya kula nini, vitu vidogo vidogo nikawa nimechangisha ndani ya hiyo wiki. Kaa imeenea. Mwalimu mkuu akasema mimi nitajitolea nikupeleke kwa pikipiki, maana mwalimu mkuu ana pikipiki yake.
Ndio.
Na ule ukaribu ulikuja zaidi ni baada ya yeye kuwa urafiki na baba yetu mdogo, wamesoma wote kiufupi. Kwa hiyo
Huyo mwalimu mkuu wenu alikuwa ni mwanamume?
ni mwanaume, yani ni kama nilikuwa namuita tu baba kutokana na ule umri na ukaribu, umri na ukaribu wa baba yetu mdogo yule, yani marafiki walikuwa wamesoma wote.
Ah, okay, sawa. Na umri wake. Ndio. Alisoma pamoja.
Kwa hiyo baba yangu akapata kazi nyingine baba mdogo, na yeye akawa mwalimu. Kwa hiyo kuna ukaribu fulani ambao hata nyumbani anakujaga huyo mwalimu mkuu, saa nyingine tunapika chochote anakula, yani kuna ukaribu huo wa hivyo kama ndugu.
Upo. Ah, okay. Kuna ukaribu kama ndugu fulani hivi. Sawa.
Kwa hiyo basi akasema mimi nitajitolea nikupeleke mpaka shule.
Kwa maana yeye anasema atajitolea usafiri kwa maana ya pikipiki yake.
Abebe mahindi nini vitu vya maandalizi vile.
Kupelekea huko kwenye mji ambao utaenda kuishi sasa, karibu na shule.
Basi ikawa hivyo, basi poa.
Aha.
Tukatoka hapo kweli tukaelekea mpaka eneo hilo, tukamtafuta chumba cha shilingi 4,000 na nimepata. Kwa hiyo akaniambia sasa utakuwa hapa kila kitu, vyakula nini kila kitu, ila godoro nilikosa. Akasema mwalimu mkuu, sasa kuhusu godoro vipi? Nikamwambia godoro mwenzangu nimekosa. Godoro nyumbani lilokuwepo ni la wageni, hilo nimeambiwa kubeba itakuwa ngumu. Lipo godoro la babu na bibi wanalalia, alafu itakuwa ngumu. Akasema basi sio mbaya, ngoja tuangalie kama itapatikana hela ununuliwe hata kile kidogodogo cha wanafunzi, ununuliwe hata kidogodogo kile cha wanafunzi. Basi kwa hiyo sikuwa na hilo godoro, kwa hiyo ilibidi nitandike nani viroba. Nikasema kwa sababu utakuwa nakula nini viroba, na hii shuka nikiitandika chini ninge nikijifunika, neti ninayo sio mbaya. Kwa hiyo nisikuwa na godoro. Kwa hiyo nikasema mimi nachojali hapa nizingatie masomo, na kweli nashukuru Mungu, form 1 yangu tu ya mara ya kwanza mwezi wa 3 nikawa wa kwanza ile mid term, na mwezi wa 6 pia nilikuwa wa kwanza.
Hapo tayari sasa ndo ukawa unaanza kufanya masomo yako kama ilivyo kawaida na shule, na unafika kwa wakati na unafanya vizuri.
Nipo jirani na shule muda wowote naenda, nafika kwa wakati, yani sichoki, nilikuwa nafanya vizuri.
Sawa sawa. Aha.
Ikaenda ikaenda, ilipofika mwezi wa 8 babu yangu akawa amefariki.
Mwezi wa 8 sasa, babu yako ambaye ulikuwa ukiishi naye sasa.
Mwezi wa 8 yani form 1.
Okay.
Sasa hapo ndo nikaomba ruksa, nikapewa ruksa nani shuleni kule, nikawa nimerudi kwenye mazishi na nini na nini.
Ndio.
Baada ya hapo nikarudi shuleni, nikawa naendelea tena kuwa na bidii ile ya kuendelea kusoma. Niendelea bidii ya kusoma, niendelea na bidii hiyo ya kusoma. Ilipofika mwezi wa 12, kuna dada yangu kwanza, ilipofika mwezi wa 8 baada ya msiba kuisha mwezi wa 10, kuna dada yangu hivi ambaye tumezaliwa mama mmoja baba mbalimbali.
Dada yako sasa huyo.
Huyo dada yangu tumezaliwa, tumechangia mama.
Mmechangia baba. Mama yenu mmoja, baba yenu mbalimbali.
Yeye baba yake mtu mwingine kabisa na mimi baba.
Sio yule na baba yako marehemu. Sawa.
Kwa hiyo sasa akawa amepata mchumba, ameolewa. Ameolewa wapi? Ameolewa Dar es Salaam. Kumbe alomuoa kidogo ana uwezo, ni mwanajeshi. Yaani ana hela. Kwa hiyo akaongea naye, mdogo wangu ana matatizo, nyumba naomba msaidie, anasoma kwa shida, analala chini, mazingira anayosomea ni mazingira magumu sana. Msaidie mdogo wangu afa na akili. Yaani shuleni anakuwa wa kwanza, akifeli sana wa pili. Msaidie ili akisoma kwa raha kidogo anaweza kufanya vizuri zaidi. Basi shemeji yule akamwambia basi sawa, ngoja kuanzia mwakani basi mwacha amalize hiyo form 1, kuanzia mwakani hivi tutamsaidia. Akampigiaga simu mwalimu mkuu, akamwambia mdogo wangu, mume wangu amekubali kumsomesha, ila anasema kuanzia form 2 tunaanza kumwandalia uhamisho aje Dar es Salaam. Haya, mimi nikafurahi, nikasema haya Mungu asante, niende Dar es
Kwa hiyo yeye alikuwa mume wake ni mwanajeshi na anaishi Dar es Salaam. Kwa maana wewe unaandaliwa uhamisho kutoka mkoa huo ili kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na masomo mwaka mwingine, ambaye sasa unaelekea kuwa form 2 sasa.
Salaam. Form 2. Basi akaja kuniambia, basi mimi nataka nije huko kijijini nije kufuatilia uhamisho wako iliyofika mwezi wa 11.
Aha. Nani dada sasa huyo anakwambia?
Dada, nije kufuatilia uhamisho wako, sababu shemeji yako amekubali kusomesha, ni mwanajeshi mstaafu, lakini anapata hela hivyo hivyo, itakuwa tofauti na ambavyo labda
Uhamisho wako, sawa. Kama ulivyokuwa mara kwanza. Okay, sawa.
ni mwanajeshi ambaye amestaafu,
Ndio. Aha.
ila anapata hela kila mwezi.
Anaenda kuchukua pension yake.
Sasa akanipigia simu nikafurahi sana, yani sikuamini hiyo siku sikula wala sikulala kwa sababu ni furaha yake ilikuwa kubwa, njaa sisikii wala sijalala.
Mhm. Hiyo siku alokupigia simu hiyo ulifurahi.
Nikasema Mungu asante, nenda Dar es Salaam nikasome kwa raha jamani.
Aha.
Basi kweli alikuja akafuatilia uhamisho ukakubalika, kila kitu. Ah, bibi mimi namchukua huyu, namchukua nenda naye Dar es Salaam, naenda kusoma sijui nini. Bibi pia akafurahi sana.
Kwa hiyo sasa wakati huo marehemu babu yako amekwisha fariki, bibi alibaki mpweke sasa.
Bibi alibaki mpweke.
Na ukizingatia na mjukuu sasa ndo unakwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana na maisha. Aha, ikawaje?
Kwa akanichukua tukaja mpaka Dar es Salaam, akanihamisha hapa, alinipeleka shule ya kulipia, shule fulani iko Mbezi Beach pale, shule ya kulipia afu boarding. Nilifurahi kwa kweli, yani nilifurahi, sijawahi kufikiria kama naweza nikaja nikasoma shule ya boarding kama ile. Kapelekwa shule ile, ilikuwa ndo inafunguliwa, ilikuwa ada yake ni bei rahisi, ilikuwa 700,000 kwa mwaka boarding, kutokana ndo inaanza, yani huo mwaka ulikuwa kama wa pili hivi, kwa hiyo bado changa. Yani tunajua shule ikiwa ndo inafunguliwa watu wanavutia wanafunzi waende wengi, kwa hiyo inakuwa bei sio kubwa. Akasema day 350,000, boarding 700,000. Akasema nimpeleke tu boarding ili awe apate muda wa kusoma. Nilishukuru, nikajiandaa, akaniandalia matranka nini kila kitu, nguo za shule ziliandaliwa kila kitu, nikaenda form 2 pale ile shule. Kwa kweli kuna utofauti niliuona mkubwa kati ya kusoma kijijini na kusoma mjini. Kwa sababu gani? Kijijini mimi nilikuwa naongoza, nakuwa wa kwanza, yani mimi ndio top. Lakini nilipofika huku nikakuta mbona masomo magumu, afu naona tofauti hata Kiingereza cha kijijini na mjini kipo tofauti. Yani naona Kiingereza cha huku kikali zaidi, yani naona kuna uzito wa Kiingereza fulani. Kwa hiyo nikawa nakuwa wa 10, wa 9. Yani wa 10, wa 9, kwanza
Kwa maana kijijini ulikuwa unashika nafasi nzuri kabisa,
nafasi ya kwanza. Sasa nilipokuja huku nikawa nakuwa wa 10.
ukaona unakuwa wa 10.
Alafu naona masomo magumu kuliko kijijini. Tofauti naiona tu kubwa yani nikasema
Aha. Unaona tofauti kubwa baina ya kule na huku. Sasa okay, wewe ulikuwa unahisi tofauti ni jambo gani labda ambalo lilikuwa linakuonyesha utofauti mkubwa, kwa sababu masomo na vitabu ni vile vile, labda kitu gani kwamba huku kuna wanafunzi ambao wanajitahidi sana ukilinganisha na kijijini, na ndio maana wewe kijijini ulikuwa unashika nafasi ya kwanza, lakini pia hata hiyo nafasi ya 10 haikuwa mbaya kwa upande wako, lakini kipi kilichokuonyesha kwamba wewe kuna utofauti mkubwa baina ya elimu ya kijijini ambapo watu wanapata changamoto za kusoma vizuri na hapa Dar es Salaam?
Kwanza ile ilikuwa ni shule ya private. Alafu ile nilikuwa nasoma mwanzo ya serikali. Hii ilikuwa ya private. Yaani kuna utofauti wa masomo ya shule ya private na shule ya kulipia ya government.
Ya government
Tofauti ipo ni kubwa sana.
ndio
Kwa hiyo nilifurahi, lakini nikaona ngoja niongeze juhudi kutokana huku nimeshakuta masomo ni magumu sana, ngoja niongeze juhudi. Sikupenda kushika namba 9 au 10. Niliona kama namba fulani hivi ya mbali.
ambayo huitaki.
Ya, nilikuwa nataka namba 1 au namba 2 au imezidi namba 3.
Sawa sawa.
Basi kaenda nikasoma, nilipofika form 2 mwezi wa 11. Siku hiyo mwalimu mkuu akaja. Aisha
Mwalimu mkuu akakufuata sasa.
akaja darasani form 2 hiyo. Ujue nisha tunafanya mitihani au tunamalizia hiyo siku kitu kama maana form 2 kuna mitihani fulani huwa inafanyika pale ili mfunge shule mapema muende nyumbani kwanza mkangoje majibu ya kuingia form 3. Nikaona amekuja darasani, maliza mtihani. Nikamwambia ndio tumemaliza leo. Kwa hiyo kawaida ya form 2 ukimaliza mnarudi tu nyumbani, hamngoje yani na wenzenu.
Mnarudi nyumbani.
Maliza mtihani, nikamwambia maliza mtihani.
Sasa hapa natakiwa nikupe nauli uende nyumbani mara moja, kuna matatizo yametokea. Sasa nikajiuliza matatizo gani? Mimi nikamuuliza mwalimu kuna matatizo gani? Akaniambia hapana, ngoja nikupe tu nauli uende, kuna matatizo kidogo yametokea, dada yako anaumwa umwa, kwa hiyo inabidi uende ukakae kidogo, na kutokana na mitihani mshamaliza, nenda tu kuwa na amani. Sema basi sawa, haina shida. Akanipa mwalimu mkuu nauli 2000 kwa sababu nilifikia sehemu moja ilikuwa inaitwa Ruvu Mlandizi, sijui anapapata ndo alipokuwa ameolewa Ruvu Mlandizi.
Ah, Ruvu Mlandizi.
Kwa hiyo shule alinipeleka boarding Mbezi Beach hapo.
Ah, okay, sawa.
Hapo Makonde.
Mm.
Akanipa 2000. 2000 ya nauli, nenda nyumbani, kusanya nguo zako zote usiache, kwa sababu sasa hivi tena mpaka mje mwezi wa kwanza, yani mpaka mfungue majibu yatakapotoka.
Yaani kwa maana mnaelekea kwenye likizo sasa.
Yes, kwa hiyo kusanya tu nguo zako zote uende, ruksa tumekupa shule.
Ah.
Haya, mimi nikaondoka.
Ah.
Sasa baada ya kuondoka kukaribia nyumbani, nikaona maturubai juu.
Yamewekwa
Sasa nikajiuliza maturubai ina maana ya ndoa, maturubai. Mimi sikujaji kwa sababu shemeji ile nyumba ilikuwa ni ya kwake na alikuwa na wapangaji.
ni ya kwake na alikuwa na wapangaji.
Huwezi kujua kwamba labda kuna mpangaji anaolewa, kuna mpangaji labda anafanyiwa happy birthday nini, yani kuna vitu vingi huwezi kujua.
Eh, kwa hiyo ulivyoona pale turubai ukashindwa kujaji.
Basi sikujaji. Basi nilipofika pale nikakuta watu wanalia. Wanalia hatari. Nikajiuliza, nilipoingia ndani nikamkuta dada amejifunika naye nguo analia pia. Yani kawekwa kama kizuka fulani analia. Nikasema na hivi analia, mdogo wangu, mdogo wangu, sijui una mkosi gani mdogo wangu. Mungu wangu, mdogo wangu, shule nayo imeishia hapo. Sasa mimi alivyokuwa akilia hivyo, kwa kweli nilivuta picha ya uchungu sana. Kabla sijauliza nilikuwa nimeshajua kutokana na jinsi anavyolia vile. Nilikuwa nimeshajua tu imekuwaje. Basi dada hakunyamaza, mimi nikawa tunaendelea na mimi kulia. Baadaye alivyonyamaza dada akaniambia shemeji yako ghafla amefariki. Ghafla? Alikuwa anaumwa nini? Ameumwa tumbo toka juzi.
Kwa hiyo wakati anakuambia shemeji yako amefariki ulikuwa unajisikiaje? Na kati yule ndio alikuwa tegemezi na yule ndio aliamua sasa kukusaidia wewe kuhusu shule na mambo mengine,
Kwa kweli nililia na nilijisikia vibaya sana, na nilijua tu mimi tena hapa shuleni imekwisha.
imekwisha. Ukajiona ni kama mtu fulani hivi mwenye gundu anasema.
Kwa kweli hata mimi nililia sana. Yaani kwa kweli nililia. Nikasema Mungu wangu, nimefanya nini mimi?
Ndio.
Nililia sana. Dada naye alikuwa ameachiwa na mtoto pale, maana alikuta amepata katoto kana mwezi tu mmoja pale.
Ah, ndio. Sawa sawa.
Sasa Mungu wangu, kitoto chenyewe kichanga, basi analia dada nakwambia. Basi tume nani msiba pale, msiba ukawa umeisha, watu wamezika. Kaingia changamoto tena kwa dada, kwa sababu yule mwanaume alikuwa ameoa mwanamke wa kwanza akachana naye, ila amezaa naye watoto kama 6 hivi.
Huyo shemeji yako sasa mtu mzima
Shemeji alikuwa kidogo mtu kwenye miaka 50 hivi.
alikuwa amefika
Na dada yangu alikuwa na miaka 25.
25. Sawa sawa.
Basi wale watoto kumbe wakatoka, wakaniambia Aisha, twende huku.
Ndio.
Hiyo siku kama ya tatu msiba unamalizika, Aisha twende huku. Wapi? Twende tu huku.
Nani huyo anakupeleka huko sasa?
Hao watoto wa shemeji hao wakubwa ambao tuliwakuta pale.
Wakubwa. Wanakuondoa sasa.
Twende huku Aisha.
Ndio.
Wananiambia wana shida na mimi mara moja, twende huku.
Sawa.
Nikatoka.
Ndio.
Nimetoka tukaelekea huko, kumbe napelekwa kwa mganga wa kienyeji.
Wao sasa wanakupeleka kwa mganga kienyeji.
Ukifika mganga wa kienyeji wenyewe wako watatu, hao watoto wa shemeji na mimi wanne.
Mmeenda sasa kwa mganga kienyeji hapo, lakini wewe hujui kwamba kitu gani kinachoenda kufanyika.
Tumekuja kuangalia. Mimi sijui, aliniambia tu twende huku.
Sawa sawa.
Tumekuja kuangalia ndugu yetu amekufa kimazingira ya kutatanisha. Ndugu yetu amekufa kwenye mazingira ya tatanishi sana. Tumekuja kuangalia shida nini? Kwamba ghafla sana, kwa sababu tumepigiwa tu simu juzi tumbo, jana tukapigiwa amepelekwa hospitali, leo tunapigiwa msiba, baba yetu amekufa katika mazingira ya kutatanisha sana.
Tunaomba tujue imekuwaje kuwaje. Mganga yule akaangalia hapo, akapandisha manyanganyanga kama unavyojua waganga. Akasema huyu anaonekana alioa muda sio mrefu, ndio. Na anaonekana mke wake ana mtoto mdogo, ndio. Mke wake huko alikotoka ana uchawi, kaja nao, ndo amemuua ili alisi ile mali, ile nyumba ile ambayo ameikuta anataka kulisi, ndo amemuua.
Mganga sasa ndo anazungumza kwamba dada yako ndio kwao
Hey, kwa kweli hapa anawaambia wale sasa, yeye anajua si ndoa moja tu tulivyokuja.
wamoja kama ushahidi.
Sasa wale walinichukua ili mradi tu ushahidi.
Sasa kwa hiyo sasa wakati pale mganga sasa ndo anawaambia bwana huyu akaoa mke wake na mke wake kwao ndo kuna uchawi, si ndivyo?
Sasa
Sasa we ulivyosikia vile ulishtuka sana,
kwa kweli nilistuka, afu tumbo lilipata joto, nikasema dadangu tangu lini akawa mchawi?
joto kubwa. Ndiyo, ndiyo.
Tangu lini dadangu akawa mchawi?
Kuna kitu gani hapa?
Nikasema Mungu wangu, anaongea watu, umesikia?
Wanakuambia sasa wale ndugu wanakuambia wewe, umesikia alivyosema mganga?
Wale wanawe wale, umesikia mganga anavyosema? Mganga Tawile anaendelea kusema
Wewe unatetemeka sasa.
amekuja na uchawi, na juzi kabla ya kufa alipelekewa chakula ndani na alikuwa akiumwa.
Mganga anazungumza maneno hayo sasa.
Kile chakula kiliwekwa dawa na yule mwanamke. Yule mwanamke hakumpenda. Kwanza yule mwanamke inaonekana ni mdogo, baba yenu ni mkubwa. Kweli? Kweli. Kwa hiyo yule amekuja pale kimaslahi, hakumpenda. Nikasema jamani, mbona haya mambo kama sielewi elewi, yani kiukweli nilipata yani hofu sana. Nikasema kwenye roho yangu nikasema dada hawezi kuwa mchawi, haijawahi kutokea dada yangu awe mchawi kweli. Akasema umeona, haya tuondoke. Wametoa hela ya ramli pale, waambia ramli 5,000, wakamwekea ramli yake pale, tukachukuzana alafu tukaondoka. Tulivyoondoka, wakati tupo njiani wakaanza kuniambia, umeona mambo aliyofanya dada yako? Nikamwambia mimi siwezi kukataa wala siwezi kukubali, kwa sababu hayo mambo ya kiroho, ya ulimwengu wa roho, kwa siwezi kukubali wala kukataa, ila ninachojua dada yangu hana uchawi, au historia yetu nyumbani kwetu sisi hapana historia ya mtu mchawi. Ndio ninachojua mimi na ninachoamini. Kwa hiyo mimi siwezi kujua. Kwa hiyo wao walivyorudi wakaenda kumwandalia tifu. Wakaenda kumwandalia tifu dada yangu. Sasa wanataka wamfukuze pale, wamtoe mchawi, mwanga ameua, anajifanya analia, ni mnafiki, sijui nini. Na zile nguo ambazo wamevishwa zilikuwa nyeupe nadhani. Nyeupe si nyeusi zinazoanzaga kuveshwa, sijui ni nyeusi sijui nyeupe.
Za eda zile sasa za kukaa ndani za mfiwa zile.
Zile nguo za eda zile. Wanataka kumfukuza. Kipindi wanataka kumfukuza akajitokeza ustazi mmoja hivi, akatoa mawaidha pale, akawapa mawaidha, ana mawaidha nini, msifanye hivi, si nini si nini.
Akawapa mawaidha ya Mungu sasa.
Kwa hiyo kidogo akawa kama wanarudi nyuma.
Amerudisha moyo sasa.
Lakini yule ustazi akaja pale kwa dada akamwambia, nitakufanyia dua, nitakusimamia kwa kila hatua ya maisha utakayoipitia, nitakusimamia na nitakusaidia. Au anataka wakuondoe katika mazingira magumu, kwanza upo na mtoto na nini na nini. Basi
Ndio ustazi sasa anamwambia dada yako kwamba atakusimamia kwa dua baada ya wale kuondoka sasa,
atamsimamia baada ya wale kuondoka kwa dua, atamsimamia dua, Mwenyezi Mungu atamkinga na kila shari na husda, na hawataweza kumfukuza pale.
kumfukuza pale. Ndio wakati huo ana mtoto mchanga.
Atakaa atalea mtoto kwa sababu mchanga kabisa, kwa hata kumfukuza pale.
Sawa. Ndio.
Basi dada akafarijika kwa hilo, japo alikuwa analia muda wote kula hali, akafarijika kwa hilo, akasema basi sawa, haina shida. Kweli yule ustazi akawa anafanya tiripu, asubuhi akija anafanya dua, jioni akija anafanya dua.
Sasa wale watoto wa yule baba ambao dada yako ni watoto wake wa kambo, baada ya hapo wao walikuwa wamechukua hatua gani sasa? Manake hapo ustazi amekuja anamsomea dua dada yako kwa ajili asiondoke pale. Wao walikuwa upande gani sasa kwa upande wa maamuzi juu ya dada ya mama yao mdogo ambaye ni dada yako?
Wale maamuzi yao walikuwa wataka dada pale aondoke, kwa sababu washaangalia kwa mganga, wamemuona mwanga mchawi kwamba amemuua baba yao. Kwa hiyo wao wana hasira, yaani hasira yao ni kubwa, wanataka dada pale aondoke, asiwepo yale maeneo, yani asikae pale.
Ndio. Ili maeneo yale.
Kwa hiyo sasa yule ustazi alikuwa anamfanyia dua, mradi atakapokuwa anamfanyia dua yale mambo yote yasiwepo, yani Awe na amani, aendelee kukaa kulea mtoto.
Sawa sawa. Ndio.
Yani kama kuna vikwazo vyovyote na nini na nini basi.
Ah. Aha, ikawaje?
Kuna siku sasa dada akaamka asubuhi akaniambia, mdogo wangu leo nimeota kuna kitu kimetumwa kije kinimalize, kimetumwa nao hawa watoto wangu. Kumbe sio wameenda kwa mganga gani ili wafanye kama uchawi dada afe. Sasa kile kitu kimefika pale. Sasa yule ustazi alikuwa anafanya dua sana sana, alisema watakachokifanya chochote kitaangukia pua au kitawarudia wao wenyewe, hakitafanikiwa. Basi pale katikati kwenye ile nyumba kwa kuna bonge wa mti. Kwa hiyo walivyotuma kile kitu, walituma kama njiwa. Njiwa alipofika pale tu akaanguka akafa, na ule mti wote ukakauka pale alipotua pale kwenye mti wa uwanjani. Ustazi akampigia akamwambia, kuna njiwa hapa amekuja akatua kwenye mti, ana kilizi kwenye mdomo, lakini huyo njiwa ameanguka na amekufa hapa hapa uwanjani na huu mti umekauka. Ustazi akaja sema, nilikwambia dua tunazofanya ni dua kubwa, Mwenyezi Mungu atakuepushia na kila shari. Asimama naye kidedea. Basi mimi nikawa niko pale sielewi, mpaka ilipofika tena mwezi wa kwanza niko tu pale kwa dada yangu namsaidia saidia kazi nini. Shule tena ndo basi. Kwa hiyo mwalimu mkuu akaja akaniambia vipi. Kwanza akaja headmaster mdogo si yule. Akaja akaniambia vipi Aisha kuhusu shule? Nikaambia shule napenda kuendelea, ila kutokana na matatizo ya dada yangu sidhani kama kuna shule hapa. Baada ya headmaster kuja kuniuliza kwamba vipi kuhusu shule Aisha, nimwambia shule mi napenda kuendelea, ila sina mtu tena wa kuendelea kunisomesha. Kama unavyoona mazingira, dada yangu huyu amefiwa na mume, lakini pia na mtoto mdogo, na isitoshe dada yangu hana kazi, hana biashara, alikuwa anamtegemea mumewe kwa kila kitu. Kwa hiyo nahisi kama itakuwa imeishia hapo. Akaniuliza tena headmaster, huna ndugu ambaye anaweza akakuendelea, mtu mwingine yote akakuendeleza? Nikasema afadhali labda ingekuwa hata ya serikali, naona kama ingewezekana, lakini kutokana ni shule ya kulipia pesa hizo nyingi itakuwa ngumu sana, kwa sababu sina wazazi, sina baba, sina mama, na sina msaada mwingine kiukweli. Kwa hiyo headmaster akasema basi sawa, haina shida, lakini ngoja tukajadili kama shule afu tutajua tunafanyaje, nitakupa majibu. Kwa hiyo wakati headmaster anaondoka kuendelea kwenda shuleni, ili mradi tu wakajadiliane kama na walimu wenzie kwamba tunafanyaje au inakuwaje kwaje, mimi niliendelea kuwa niko pale kwa dada. Na dada aliendelea kuwa anapata changamoto nyingi sana. Siku moja alipigiwa simu na ndugu wa mwanaume wake ambaye alikuwa anamuita babake mdogo, yani huyo mumewe alikuwa anamuita baba mdogo. Kwa hiyo akamwambia, mimi nipo zangu Tandika, nataka nije hapo. Ambaye basi sawa, karibu. Hapo toka shemeji amefariki ilikuwa kama na mwezi mmoja hivi. Karibu. Alipofika yule baba, kumbe alikuwa anakuja na vitu vyake vile vya kichawi, yani alikuwa anakuja kwa ubaya, kwa uchawi. Alipofika unaambiwa amekuja tu, kufika tu ile katikati ya uwanja yule akawa ameanguka, yani alianguka tu ghafla chali. Na baada ya kuanguka akaanza kuwa kama anapiga kelele, nisameheni, basi basi basi. Yani inaonekana yule alikuja kwa ubaya, kwa nia mbaya, kutaka kuja kumdhuru dada yangu. Sasa kile kitu kikawa kimemdhuru yeye mwenyewe. Alafu pale pale ambapo mti ulipokauka, maana ule mti ulikuwa una majani mabichi, ulikauka ghafla ukawa kama umeungua hivi. Kwa hiyo alipofika naye pale alianguka ghafla, akaanza kupiga mikelele, nisameheni, nisameheni, nisameheni. Unaona, yani akaanza kuropokwa. Kama alikuwa anataka kufanya kitu fulani, anataka kufanya kitu fulani na kitu fulani, basi nisameheni sana, basi nisameheni, nisameheni. Na baadaye alivyokuja kunyenyuka kukaa pembeni, alikuwa hoi sana. Kiufupi alijisaidia haja kubwa pale pale. Yaani baada ya kuanguka alijisaidia haja kubwa, wamemnyenyua akamweka pembeni, yupo katika hali mbaya sana. Na siku hiyo hiyo, maana alisema anakuja kukaa kama wiki kuja kuangalia mazingira sio nini. Siku hiyo hiyo hakuweza kulala pale, akawa ameondoka. Haikuishia hapo, watoto wake wale ambao wakufikia wale wakubwa, kuna mwingine alikuwa ameolewa Sinza. Sasa huyo aliokuwa ameolewa Sinza ndo alikuwa jeuri, yaani alikuwa jeuri sana. Akasema mimi siwezi kukubali. Huyo alikuwa anaitwa Amida.
Mimi siwezi kukubali, mimi nakuja. Nimeshaenda mpaka kwa mganga na mimi nimeangalia, nimeona kwamba huyo mwanamke ndio amemuua baba yetu kwa ajili ya uroho wa mali. Amezaa mtoto huyo mchanga akijua kwamba mimi baadaye nimezaa hapa, nimeshajifungia, siwezi kutoka. Kwa hiyo huyo mimi nakuja atatoka hapo. Kaambia watu, watu wameshindwa na watu. Hasa na yule ustazi alikuwa anaendelea kuja kufanya dua na alikuwa anazidisha. Alikuwa anakuja asubuhi na jioni. Alivyoona vita imeinuka kuwa kubwa, akasema nitakuja kutwa mara tatu, yani itafanya kama dozi. Waka wanakuja asubuhi, linafanyika dua la maana, wanajifungia ndani, dua la maana, kisomo kinasomwa, anaondoka. Alafu mchana anakuja tena baada ya chakula, kinafanyika kisomo kikubwa tena, anaondoka. Jioni anakuja tena, kinafanyika kisomo. Kwa hiyo basi yule mwanaye yule wa kike Hamida akasema mimi siwezi kukubali yule paka aondoke. Yaani hatutajali huyo mdogo wetu ni mchanga wala nini. Kama mtu mchawi sio wa kumuonea huruma. Aondoke kwanza, kakuta baba yetu kashachuma kila kitu. Ameolewa juzi tu anataka kung'ang'ania hizo mali zinamuhusu, yeye hazimuhusu. Maneno ni mengi kwa kweli. Akaja yule mtoto wake Hamida pale. Alipofika Hamida kumbe naye amekuja na madawa. Unaambiwa Hamida alianguka hapo hapo kwenye mlango. Akawa ameshaanguka tina yeye. Na yeye amejisaidia, amejikojolea, amejinyea, yani hata sielewi. Bora hata ya ndugu yake alivuka, maana ile nyumba ilikuwa ina geti. Bora ya ndugu yake hata aliingia hadi ndani ya geti, maana katikati ndio huwa kuna mti fulani hivi. Nimeusahau ndio huo mti unaitwaje. Leo ulikuwa mti fulani hivi umechangamka. Sasa afadhali ya ndugu yake alifika paka kwenye ule mti. Yeye aliishia pale pale tu getini akawa ameanguka. Yaani walikuwa wanakuja wamejipanga na wanajiamini, lakini wakija wanasema, kwa sababu mume wake alikuwa ni mtu wa, mume wake dada yule alikuwa ni mtu wa Kilwa, Wangindo. Wasema sisi ndo Wangindo, kama hatujui Wangindo kwa uchawi, sisi uchawi tumezaliwa nao. Kama wao watu wa Tanga wachawi, basi sisi wachawi zaidi yao. Ngoja tutaona kitakachofanyika. Kwa hiyo yule mwingine akasema mimi nataka niende Ngende, Ngende ndo tutaenda kumuweza huyu. Maana huyu mama anawezekana mpaka tukienda Ngende ndo tutamuweza. Kuna mmoja sasa ambaye ni mama yake mkubwa na huyo mwanaume, mama mkwe mdogo huyo, mama mkwe mkubwa yani tunaweza kusema hivyo. Yeye akasema mimi nataka niende Ngende. Akatoka akasafiri. Yani ilikuwa ni vita, panatoka mtu panaingia watu, watu ni kibao. Ile nyumba ni kubwa, ilikuwa na vyumba 8. Ni nyumba kubwa, alafu maframe ni 4 huku nyuma, maframe 4, vyumba ni 8. Kwa hiyo alikuwa vyumba vyote vimepangishwa kasoro viwili. Kimoja alikuwa vyumba 6 ndio vilikuwa vina wapangaji, viwili ndio vilikuwa open kwa ajili ya kulala watoto na mtu na mume wake. Kwa hiyo wakawa wanakuja pale wanakaa, yani ilikuwa ni vita sana. Siku moja dadangu ameenda kuoga, anarudi hivi akaja kukuta kwenye unga kuna dawa, yani dawa zimewekwa, unga umechanganywa changanywa, unga ule una dawa. Tena
Yeye unga aliweka sehemu gani mpaka akakuta una dawa dawa?
sebleni, unga ulikuwa unakaa tu sebleni kwenye vikontena fulani hivi, ulikuwa unanunuliwa labda kiroba, alafu unachukuliwa ndoo unapakiwa mle, alafu inafungwa ndoo. So kuna vikontena pale vinakuwa vyeupe vyeupe, vinawekwa unga pia. Kwa hiyo kurudi kuoga akakuta unga una dawa, alafu ajui nani kaingia.
Okay. Ndio.
Akiangalia mazingira yale anaona pametulia, akaniita mimi. Aisha, mbe, vipi safi? Umemwona mtu hapa, mtu ameingia? Nikamwambia hamna, mimi nipo ndani tu hapa, sijaona mtu yoyote kuingia getini wala wapi. Mbona huu unga una dawa? Huu unga mbona una dawa? Hii dawa yani nyeusi hii ni dawa ya nini? Nikamwambia mimi sijui. Alafu nyingine ameweka vibaya, yani huyo mtu ameweka dawa mpaka nyingine ikawa imeanguka anguka chini. Kwa hiyo kuna hali fulani imeonyesha kwamba mle ndani kuna dawa. Kwa alivyofukua fukua kuangalia akaona kweli kuna weusi wa dawa. Kwa nikamwambia mimi hapa sijui kama humu kuna dawa. Okay, basi sawa, huu unga toeni muende mkaweke kwenye maroba ya taka. Basi ukatolewa kweli ule unga ukawekwa kwenye maroba ya taka. Akasema sasa cha kufanya, huu unga wote hapa sebleni huu ukipikwa hakuna kula katika nyinyi wanangu. Wewe mwanangu, wewe mdogo wangu hakuna kula, na mtu wa mwingine hapa tulikuwa tunakaa naye wa karibu hamna pia kula, ambaye ni mdogo wake yeye wa kuchangia baba. Mimi mdogo wake wa kuchangia mama, yeye mdogo wake
Maneno haya anasema dada sasa.
hamna kula. Kama watakula hao wengine wapike, waacheni wale, ila nyinyi msile.
Wacheni wale msile sasa.
Basi sawa, tukawa tumemuelewa.
Kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, mama yake yule aliosema, mama mkubwa yule ambaye mama mkwe mkubwa yule aliosema mimi naenda Ngende sijui nini, wanasema eti watu wa Tanga ni wachawi, sisi ni wachawi zaidi yao, ngoja sisi tuende Ngende huko, si kuna sehemu kinaitwa Ngende huko, wanajuana wenyewe.
Ndo anataka waende sasa waanze kubishana kiuchawi sasa.
Basi akaondoka mama yake mkubwa akaenda zake Ngende, amekaa kama wiki hivi, karudi. Watu wakapiga simu akasema karudi mama yake mkubwa karudi, nakwambia ngojeni muone habari inayokuja hapo. Basi walipofika akaingia mpaka ndani mwenyewe, ndani ambapo wanafikia watu wageni wageni, maana kwa dada mle alikuwa ingii mtu. Fikia pale akakaa akakaa usiku sasa, kumbe aliambiwa aweke kwenye maji, na aliambiwa pale unatakiwa upite kinyume nyume, ugeuke nyuma hivi, yani uingie kinyume nyume, usijui yani ageuke angalie nyuma, angalie mbele hivi, aingie kinyuma nyuma hivi, kimgongo mgongo yani.
Yaani aingie ndani kimgongo mgongo
Asiingie hivi sura, aingie
wakati ametoka ngende sasa.
wakati anakuja kuingia pale. Na kweli aliingia hivyo hivyo. Sasa tunamwangalia ni vituko kitakotako vituko, kaingia zake kitakotako, kafika mwekea maji dada, maji kaweka dawa, alivyotoka tu tayari dada akawa kapandisha majini.
Aje kinyume nyume, kitakotako wanasema.
Alivyopandisha akaja ana nani, anasema dada alivyopandisha majini akawa anaongea anasema, kwenye maji kuna kitu kimewekwa. Ona mimi kwenye maji kuna kitu wekwa mimi. Ndio oga, maana kuna maji nilipeleka mimi kwa ajili ya kaoge. Na baada ya kupeleka, kumbe yule mama yake mkubwa, baada ya mimi kutoka kuingia ndani, ghafla naye akatoka haraka haraka akaenda kuweka maji yale dawa. Kwa hiyo dada kule kule kabla hajatoka kwenda kuoga akawa amepandisha. Na baada ya kupandisha tukatoka tukaenda naye, akatoka mpaka kule uani moja kwa moja kwenye ile ndoo ya chooni, akaenda akayamwaga yale maji, afa akairusha na ile ndoo, na baadaye ndo akawa tayari majini yameondoka. Akasema kuna vita sana, vita sana kwenye hii nyumba. Akaanza dada kufoka, nakwambia dada amefoka kama muda wa dakika 10 ngapi hivi. Yule mama yake mkubwa yule ambaye alikuja, ikabidi ajiandae. Alivyojiandaa akawa ameondoka zake. Sasa mimi naondoka, maana nishaonekana mchawi, mimi naondoka, maana hapa kuja mimi imekuwa tabu, sijui nini, mara hivi. Sasa tukajiuliza, mbona hakuna mtu ambaye amemuita yeye mchawi, wala hakuna mtu ambaye amemwambia yeye ni mchawi, inakuwaje sasa anasema kwamba mimi naondoka, sijui nini, naona naonekana mchawi, sijui nini, mambo yakawa mengi kiufupi. Kwa hiyo akawa amejiandaa, na baada ya kujiandaa akawa ameondoka zake. Dada akasema, unajua unapofanya jambo mtu akiongea kitu, muda wote unakuwa unajihisi ni wewe, muda wote unajikuta yani una raha, una furaha, unajiona kama ni wewe. Kwa hiyo yule amejihami, ndio maana ameona bora hapa niondoke, maana amejisikia vibaya, na kwa sababu watu walimuona kipindi anaingia, wapangaji wote walimuona anaingia, anafanya kama anaenda kujisaidia labda, kwa sababu jinsi alivyotoka baada ya mimi kupeleka yale maji, ameingia muda huo huo, mimi baada ya kutoka tu ameingia muda huo huo. Kwa hiyo ndo maana ile situation watu walishaiona kwamba yeye ndo aliingia, amejifanya kama anaenda kukojoa, lakini kumbe hakwenda kukojoa, alikuwa anaenda kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo ndo akawa amejiandaa yule mama wa watu ameondoka zake, dada amebaki. Akampigia ustazi, mbea ustazi, njoo samahani na kuomba mara moja, kuna kitu kimetokea. Akaambia vipi tatizo? Au akamwambia hata sio tatizo, wewe njoo tu, kuna kitu hapa kimetokea. Akamuelezea hivyo, akasema hawatakuweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nitazidi kufanyia dua kubwa kubwa, nitazidi kukufanyia dua na hawatakuweza. Wewe amini Mungu, tulia na Mungu, usitetereke. Hakuna kwenda kwa mganga wa aina yoyote. Wewe amini dua ambazo tunafanya ni dua kubwa sana ambazo Mwenyezi Mungu anazipokea. Basi imeendelea hiyo vita, imeendelea vita, na baada ya kumaliza ikabidi kufungua mirathi. Kuna ile hali ya kufungua mirathi na nini. Dada akawa anaendelea kupambana kuifuatilia ile hali. Sasa katika ile ile ufunguaji wa mirathi, kumbe wakawa wanamchunga dada, wanataka wamchote nyayo zake. Wakawa wanajitahidi, yani wakienda kule kwenye kesi, si nini, kuna kufuatilia kule, wanapambana kutaka kuchota nyayo. Siku moja shangazi yake huyo wa mume akawa amechota nyayo, ameweka kwenye karatasi. Dada akapandisha. Dada alikuwa na majini wakali, alikuwa majini wakali, yani ukimfanyia kitu anawahi kugundua.
Kwa hiyo alivyopandisha akawa amechota nyayo, yule ampandisha akamwambia tupa tupa tupa, akachukua mpaka kile kitambaa ambacho alikuwa amewekea ule udongo, ule mchanga ambao wa nyayo yake, akaumwaga mwaga mwaga. Yaani ilikuwa vita kiukweli. Imeendaenda wamesimamia hiyo kesi hivyo hivyo kwa dua, dua zinaombwa kila saa, yaani muda wote ubani unachomwa, dua inasomwa.
Na yule mganga wake dada yako sasa.
Sio mganga, ustazi yule alikuwa anafanya tu dua, maana mganga si yule ambaye anafanya manjongoli matunguli.
Ustaz na matunguli tunguli. Kwa hiyo alikuwa yeye zake dua tu.
Sasa yeye anafanya tu dua tu basi. Akitaka kwenda kwenye nini dua, akitaka kwenda sijui nataka kwenda kusimama huko mahakamani dua.
Okay, sawa. Kila kitu anachotaka kufanya alikuwa anamtumia kwa dua.
Alikuwa anamtumia sana kwa dua.
Okay.
Basi na huyo ustazi anafanyia dua watu wengi, na watu wengi walikuwa wanafanikiwa na wanalipa hela nyingi, kwa sababu ustazi yule hawezi kufanyia dua bure, lakini dada alikuwa tu anamsaidia for free. Kumbe alikuwa anamsaidia kwa malengo yake. Basi imeenda imeenda kweli akafanikiwa kushinda kila kitu, wakafanikiwa hadi hayo mambo ya mirathi yote yalifanikiwa yakakaa sawa, wakagawana gawana pale, dada akapata haki yake na wale watoto pia wakapata haki yao pale Ruvu, darajani pale Ruvu wakapata haki zao, kila kitu, mambo yakakaa sawa.
Ndio.
Sasa dada akaona hapa, kwa sababu kuna vita sana hapa, ngoja nitafute chumba nipange, alafu hapa atakuwa nachukua kodi nalipa huku ili nikawe na amani. Sasa yule ustazi akasema, mimi nimekupenda, lengo langu ni kukuoa.
Ustaz sasa anamwambia dada kwamba amempenda.
Mimi nimekupenda, lengo langu ni kukuoa, ndio maana nilikuwa nakusaidia katika vita zote ushinde kwa uwezo wa Allah, ili mradi tu mimi nilikuwa na shida na wewe nakutaka.
Anamtongoza sasa.
Dada akaona kwa sababu amesimama na mimi kunisaidia moja mpaka hivi tumefika hapa karibu miezi 5 hii hapa, sina budi kumkatalia, kumkubalia, ngoja tu nimkubalie ili mradi niwe naye. Basi yule ustaza na nyumba yake
Kwa dada yako sasa anaingia kwenye mahusiano na ustazi ambaye alikuwa akimwombea dua. Okay.
ana nyumba yake, basi mimi nikuchukue twende ukaishi kwangu, mimi na watoto wawili nilizaa na mwanamke akaondoka zake, na watoto wawili tu, wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa vizuri wakipata mama yao, twende basi ukakae naye. Basi ndo dada kuchukuzana tena. Kwanza situation hapo baada ya mimi kushindikana shule na huyu dada ndo anataka kuondoka, niko pale. Kwa hiyo na mimi nilikuta nimeshapata mwanaume.
Ndio. Na wewe sasa ukapata bwana sasa.
Nikapata mwanaume lengo la kunioa. Yaani lengo lake yule mwanaume ni anioe, sio kunichezea.
Akuoe.
Yaani lengo kubwa ni kunioa.
Akuoe. Ndio.
Basi tukafika, akaja mpaka nyumbani pale kwa dada, wakati dada anafanya process za kwenda kwa yule ustazi, na yule alikuwa anafanya process ya nichukue kabla hatujaondoka kwenda kwa ustazi.
Huyo bwana wako sasa.
Maana kwa ustazi alikuwa hatua kidogo, sio mbali sana, ila hatua mbali.
Alikuwa mbali kidogo.
Alihisi kabisa kwamba akishaondoka dada na mimi itakuwa changamoto.
Itakuwa changamoto. Ndugu mpenzi msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi ya dada yetu. Inasikitisha sana.